Yule mlanguzi akasema, wewe ndio tena, wewe ndio ulikuwa unanipiga mikanda unasema nipe, toa hela. Nikamfuata yule mlanguzi, nilimng'ata jino hivi kabisa, nikatoka na mnofu, nikamwambia naomba uniambie, usinirudishe nilipotoka. Basi kwa kweli sikuwa na jinsi, nikarudi kukamatwa, nikapigwa makofi pale, nikapelekwa kituoni. Baada ya kuwa nimeenda kituoni, alikuja dada yangu mtoto wa baba mkubwa, akaniuliza umekuwaje? Mume wake ndio alikuwa mwenye kokoro. Nikamwambia ni hivi mtu hapa nimeshtakiwa kwamba tumemnyang'anya huyu hela mlanguzi huyo. Akasema wewe juzi ndio umetoka mahakamani tena umerudi tena mahakamani, wewe ni jambazi. Nikamwambia dada, sikumnyang'anya hela wala sina nia mbaya na huyu mimi, wala simjui. Basi kwa kweli tukapelekwa mahakamani kesho yake kwamba sisi ni wajambazi. Tulikuwa watu watano. Tulivyofika kule, hakimu alitoa zamana. Alivyotoa zamana, mwenye kokoro akaja akawatoa wale watu, nikabaki mimi. Mimi sikujua na ni roho gani, sababu mara ya kwanza nimepata tatizo, baba akuja kunitoa, hata mama akufika. Mara ya pili babangu alikuja, yule baba mdogo ambaye ni Sosi Majogoro, na nilikaamo karibia wiki, ambaye alikuwa ananiletea chakula ni shangazi yangu. Yule baba akaja akanitoamo, baba mdogo. Kila siku ya tarehe ilikuwa ikipangwa tarehe tunakuja naye. Hatimaye wenzangu alilipa hela. Hela zake alizokuwa anadai, alikuwa anadai 200,000 na shilingi 50,000. Lakini mimi yule mlanguzi alimfuata babangu dukani ambapo alikuwa anakaa baba mzazi kabisa. Baba akamwambia, kama una ukweli kabisa amekuibia au amekuvamia, nenda ukamfunge. Mimi silipi hela hata shilingi 5. Na kweli nilikaa kwa baba aliyenidhamini, nikawa na ikifika jioni natoka naenda kokora huko, nakuja nauza samaki paka za shilingi 10,000, nakuja nayo nyumbani. Yule baba aniambia, leta hiyo hela tutapeleka kule tukamlipe ili upunguze deni uendelee kufanya kazi. Hamna, yule baba alikuwa ananiambia labda cha kunisaidia ni kwambia nenda ununue nguo au mahitaji ya pale nyumbani, kama mengine hayapo unatoa tu. Basi tukawa tunaenda hivyo hivyo kwenye tarehe hivyo hivyo. Mwenzangu akalipa hela, kesi ikaisha na hela sikulipa mimi hata sendi 50. Kawa kesi hiyo nayo Mungu amenisaidia kwa uwezo wake hivyo hivyo. Naendelea, huo mwezi ukaisha huo. Ulivyoisha huo mwezi nikakaa. Nikasema sasa kwa nini nikae nyumbani nahangaika hivi? Si bora nirudi tu huko nikafanye kazi. Nikarudi kisiwani kufanya kazi. Tulivyorudi kisiwani tulikuwa vijana watatu. Wale vijana watatu tulitoka wote kwenda kutafuta maisha, kwamba tukaanzie wapi tumalizie wapi. Ndugu mtangazaji, tulivyofika pale kisiwani tumekaa, tumefanya kazi na wale vijana vizuri. Tukatoka pale tulipokuwa tunafanyia kazi tukaja kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Ukara. Basi tumefika pale tukatafuta kazi, tukapewa kazi siku hiyo hiyo ya kupanda ziwani doro. Baadaye mimi nawaambia wenzangu tupande ziwani, wakakataa wakasema hatupandi ziwani. Tukawa tumepangwa mtumbwi mmoja wote watu watatu. Akasema hatupandi ziwani, twende Seta. Tukaenda Seta, kwenda Seta kufika wenzangu walikuwa wanakunywa. Mimi mpaka sasa hivi hata sinywi sigara wala cha nini, niko hivi hivi tu. Wakanywa, walivyomaliza kunywa wakaniambia, sisi kama umekuja kutafuta maisha, maisha ndio tunataka tukuonyeshe kutafuta maisha. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tukakata chumba, mimi nikaingia kulala. Nimelala kufika saa 9 za usiku nikaja kuamshwa. Kaambia tunaenda wapi usiku huu? Twende. Kweli nilinyanyuka. Kufika niambia haya, mtumbu huu hapa, nyavu hizi hapa, twende ziwani. Kaambia mmeutoa wapi usiku? Tumekwambia twende kutega. Na kweli ulikuwa ukiniambia jambo sibishi. Nikikubishia mara mbili ya tatu nakwambia tu twende. Tukapanda kwenye mtumbwi tukaenda kutega. Hatukutege hapo, tukahama tena tukaenda kisiwa kingine. Baadaye nikaja kugundua mtumbwi ni wa wizi. Muda wote ule tukikamatwa tunafungwa. Ule mtumbwi tukaufanyia kazi, mapato tukawa tunagawana sawa kwa sawa tu. Siku moja ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 4 2008 hiyo. Tumeenda kutega muda wa saa 10, tumemaliza kutega vizuri tukalala. Sasa tukiwa bado tumelala, nikarudi kusikia mtumbu kapigwa wimbi, nikaona naenda ubavu ubavu. Nikanyanyuka nikaenda kwenye nanga kule.
Mlikuwa wangapi hapo?
Tulikuwa watatu, wote watatu. Nikaenda kwenye nanga pale kushika ile nanga niing'oe, naona nanga inakuja tu. Kajua hapa tumeshakatiwa kata nanga, Hapa sasa ni kubewa tu. Nikawaamsha wenzangu, kanyanyuka, ambia nanga imekatika. Hapa hatuna ujanja. Cha kufanya kilichopo,
Ilikuwa ni saa ngapi?
ilikuwa saa 5 za usiku. Kilichopo tukae tukijua kwamba tunabewa.
Kubewa ndo nini?
Kubewa yani ukishakatiwa ile nanga unajua haujui unapokwenda wala unapokutoka. Ina maana ule upepo kama unatokea mashariki unakupeleka kwenda huko, kama unatokea kaskazini unakupeleka kwenda huko. Sasa tukawa watu wa kubewa kubewa hivyo. Kulivyokucha hatukuona sehemu pa kwenda, tunaona kila sehemu ni maji tu. Ikabidi sasa tufate upepo unapoenda. Tukaema joshi, kuna majoshi haya ya kuema haya. Tukalihema, tukasogea huko upepo unapopeleka. Baadaye upepo ule ukapunguza nguvu. Ulivyopunguza nguvu tukatua, tukaanza kusoza sasa. Tukasema labda huko upepo ulikuwa unatupeleka kuna sehemu kuna nchi kavu, twende tu huko huko. Jua likatuzamia siku hiyo ya kwanza majini. Hatukuona sehemu tunapoenda wala cha nini. Kabidi tena tulale majini tulivyo. Upepo ukapiga tena usiku. Ukapiga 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 paka kukacha. Kulivyokucha siku ya pili hiyo hatukuona sehemu. Kabidi tena tueme joshi, tukasema labda tuko karibu tu, kwa vile tuko majini na hatujala siku mbili hizi, haina shida tusogee tu. Kwa ndugu mtangazaji, tuliema joshi tukakimbia. Tukakimbia paka jua likatuzamia hapo, hatuoni sehemu yoyote ile.
Bado mpo kwenye maji.
Tuko kwenye maji, ni siku ya tatu hiyo. Basi siku hiyo tukalala tena majini. Hatukupata msaada wala cha nini.
Mlikuwa mnakula nini kwa kipindi hicho?
Kipindi hicho labda tulikuwa tunakunywa maji tu. Maji ndio tulikuwa tunakunywa. Nakunywa maji, najifunga labda nakumbuka mimi nilikuwa na shati afu na kaushi, nikavua ile kaushi nikajifunga tumboni ya njaa.
Kwa ajili ya nini?
Sasa ili nikipumua hivi tumbo lisipate nani, ina maana ninavyopumua linabana, napata nguvu kidogo. Basi kaendelea na safari. Siku ya nne hiyo hiyo tukalala tena majini. Hatukupata msaada tena. Siku ya tano ndio kwa mbali tukaona kamtumbwi kama mashini. Nikasema labda kule mitumbwi inakotokea kule ni nchi kavu. Kumbe ile mitumbwi tunayosema na yenyewe imetoka Bukoba imekuja kutega huku, inamaliza inazubua inaenda Bukoba huko huko. Kaambia wenzangu tufuate ile mtumbwi tuulize kama ni kutufunga utufunge huu mtumbwi, kama ni kuuza tena tuuze kule kule tuwape hela yao ya mafuta. Tulipowasogelea wakatuambia nyie ni majambazi, hatutaki kwa tusogelee, kama nivyo tunawamaliza sasa hivi. Akanyanyua mishale, akanyanyua mapanga. Nikamwambia wenzetu, unajua ni aje, tutafia majini, tutulie tu, upepo tupeleke unapotupeleka. Tukakaa tukatulia.
Walikuwa ni wangapi hao watu?
Wenyewe walikuwa wanne na sisi tuko watatu. Walikuwa na mashini na wameua samaki. Kabidi tukubali upepo unapotupeleka. Siku hiyo hiyo, yani hiyo ni siku ya tano sasa, kumekucha sasa. Tumelala kumekucha siku ya tano hiyo. Tukalala tena majini. Tukaendelea kubewa, tukabewa, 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 tukabewa mpaka kukacha. Kwa hivyo kucha kila mtu hana nguvu. Siku ya sita hiyo hatujui tunapokwenda, hatujui tunapotoka. Na maana tumebaki wa kuhewa tu mara huku mara huku. Sasa tukaendelea hivyo hivyo. Sasa tukalala hiyo siku ya sita. Siku ya saba upepo ulipiga siku hiyo usiku, ukapiga upepo ukapiga. Mwenzangu mmoja akasemaje, Majogoro, wewe kila siku unatuambia tukae tu tutakuja tuokolewe, nani atakaye tuokoa? Na unaona haujui kwamba tunatoka wapi tunaenda wapi. Kwa hiyo kilichopo, wewe kama ukibahatika kupona utawasalimia wa nyumbani, kama utabahatika kupona basi. Alinyanyuka mzima mzima akajipiga maji. Ni usiku na nilikuwa na saa kabisa, kuja kuangalia muda nikakuta ni saa 9 za usiku, upepo umepiga. Sasa hatuna nguvu za kusoza, twende tumrudie kule tumlete huku kwe.
Dondoka maji.
Akajitupa majini tu, tukabaki wawili. Huo muda anaojitupa majini, mwenzangu akalia. Simoni akalia akasema, Mungu, huyu jamaa amejitupa majini. Basi yule jamaa naye akasemaje, Simoni, mimi naye nakuaga, ukifika wasalimie nyumbani. Sasa ikabidi nitoke kwenye huku nilikokuwa nimekaa nyuma ya mtumbwi, nikimbia hata nimfunge huyu. Ile nanyanyuka nikaanguka kwenye mtumbwi. Nilikuwa nataka nimfunge kamba ili tu kama nikufa tukute tuko kwenye mtumbwi mle kwamba tumefia wapi mle mle. Sasa na yeye akajitupa majini. Nikabaki mtu mmoja tu. Siku hiyo ya saba usiku ilivyofika kulivyokucha, sikujua kwamba kweli wamejitupia wapi wala cha kusema kwamba labda Nitakapookolewa niwaambie kwamba wenzangu wako maeneo yale walijidumbukiza majini. Sikujua. Siku hiyo ya 8 ndio nilipigwa upepo, nikapigwa upepo mpaka nikakutana mitumbu imeandikwa Uganda, hivi Uganda. Nikabidi nijifunge, nikanywa maji, afu nikachota maji nikaoga, nikasema Mungu nisaidie nifike kwenye ule mtumbwi. Na kweli nilishukiwa nguvu tu, nikasoza nikafika kwenye ule mtumbwi kama hapa na hapo. Kufika kwenye ule mtumbwi kulikuwemo na Mjaluo mmoja. Alivyoongea tu lugha nikamjua huyu ni Mjaluo, nikaongea naye. Akaniuliza, nikamwambia.
Na wao walikuwa wanakijua Kijaluo.
Amna, niliongea naye kwa Kiswahili. Basi alivyoongea kwamba wewe kwa Kijaluo, akaambia mbona huu mtumbwi umeandikwa TZ? Yaani wakaongea kwa Kiingereza tu ile TZ, nikamjua kwamba huyu kabila fulani. Akaniuliza kwa Kijaluo, unajua hiyo lugha? Nikamwambia wewe ni Mjaluo? Akamwambia mimi sio Mjaluo, ila mimi ni Mtanzania, nimekusikia ulivyoongea. Basi akaniambia wewe ni MTZ, umetokea wapi? Nikamuelekeza, nikamwambia tumebewa tuna siku hii ni siku ya 8 tuko ziwani humu, lakini hapa nipo naomba msaada. Akaniambia wewe ni wenyewe ni wajambazi hapo kwenye ile, nilikuwa na jacket kubwa jekundu. Huko kwenye jacket kuna wenzako humo mnatuvamia, mnataka kutuvamia mtunyang'anye mashini. Nikamwambia hamna, naomba unisikilize kabisa. Hapa nilipo sina chakula wala cha nini. Na tulikuwa tunatega mitego, angalia joshi hapa, kila kitu hiki hapa. Mitego ndio imekatikia majini. Tumebewa. Akaniuliza wenzangu, kaambia ukishaniokoa utajua wenzangu walipo. Basi yule jamaa kwa kweli akashikwa na huruma, akaniambia sogea. Ile nasogea, kulikuwa na Mganda mmoja. Akanyanyua jiwe, ndugu mtangazaji. Akasema go away, go, go, go. Akaniambia toka, toka, nenda, nenda. Yule Mjaluo akamwambia subiri tu mtu tumuulize na yeye atuambie kama kweli amebewa. Itaonekana amebewa kama ana nia ambayo na sisi mtu mmoja yeye hawezi kutushinda. Basi ndugu mtangazaji, alinyanyua jiwe, ila analinyanyua lile jiwe kuja kushusha kwenye mtumbu, pige ubomoke. Sijawafiniko kama hapa, mtumbu huko kama hapa hivi. Ulikuja upepo, ule mtumbu wao ukapigwa na wimbi moja tu, akaanguka yule aliyekuwa na jiwe. Alafu nikamwambia yule Mjaluo, mimi naendelea, msije mkaniue. Ule upepo ukanipeleka paka kukacha. Kulivyo kucha nikaona kisiwa kama hapa sijui na wapi tu, maskini wa Mungu, yani karibu
Ina maana kipindi mnapotea majini mlikuwa ni kwenye ziwa gani yani?
Ziwa Victoria, Ukara, kisiwa cha Ukara Ukerewe.
Yeah, ilikuwa ni maeneo gani?
Basi sasa mimi nikaendelea na ule upepo sasa, kwa sababu nilikuwa pale nimekamata dumu lao la mitego, nikaliachia na lile dumu, nikaendelea na upepo. Nikamwambia yule Mjaluo, basi mimi naendelea na safari yangu. Nikapelekwa paka kesho yake asubuhi kulivyokucha, nikaona visiwa kwa mbali kidogo, lakini hapo hapo naona visiwa, nikaona hizi karua hizi zile karua kabisa kubwa zinatokea huko zinakuja. Nikasema nikisogea katika yale maeneo karua zinapopita naweza nikapata wa nyumbani wakanipa msaada. Hivyo hivyo nikaendelea, nikachukua maji, ni asubuhi, nikajitupia maji, nikajitupia maji, nikanywa maji, nikasikia kama ka nguvu kidogo, nikaendelea sasa kusoza kusoza kusoza. Ile karua ikapita, mimi bado niko nyuma. Upepo ukaja ukanisukuma mpaka mule kwenye zile anga karua zilikuwa zinapita. Kumbe mule kwenye anga ni siku ya 9 hiyo sasa, nayo kwambia hiyo kuna mitumbu inazubua mle ndoano.
Kuzibua ndo nini?
Ina maana huwa ukishatega ile mitego huwa kuna muda kama mmetega saa 1 za asubuhi, ikifika saa 9 mnaanza kuzitoa mnaweka kwenye mtumbwi. Ndio kuzubua hivyo. Sasa kaendelea hivyo mpaka nikawasogea wale jamaa, nikawanyanyulia ile jaketi, wakaninyanyua na wenyewe, njoo njoo. Baadaye nilivyosoza nikajisikia mwili umeisha kabisa nguvu. Basi nikanyanyuka kitaratibu tu, nikachukua kasia nikachomeka, nikashikilia hapo, nikanyanyuka, nikamwambia yani umu hivi nguvu sina, kwa ishara tu hivi. Wakakata zile ndoano zao, wakasoza, wakaja kunifuata. Kufika walikomea mbalipo kidogo, wakaanza kunihoji maswali. Umetokea wapi? Nikamwambia mimi ni Mtanzania. Umekuwaje? Nimebewa. Basi bahati nzuri kulikuwa na Wajaluo watatu mle mle, mwingine wa aina alikuwa Mganda. Wakamuelekeza yule Mganda, Mganda akasema tumfuate. Wakaja wakafika wakafunga mtumbu wangu, wakanibeba, wakaniweka kwenye mtumbu wao. Nikakaa, tukaendelea. Sasa kulikuwa na chakula mle, wakanipa chakula wali. Huduma ya kwanza walionifanyia nikala ule wali. Baadaye yule Mjaluo akaanza kuongea Kiswahili, Kaniuliza jina, nikamuuliza na yeye akasema mimi naitwa Peter Odongo, niko huku, hawa ni wategaji wangu. Basi akasema twende kuzubua ndoano tumaliziamo tukupeleke nchi kavu. Na kweli wakanichukua vizuri, wakazubua ndoano zao, wakalivyomaliza kuzubua ndoano, ndugu mtangazaji, wakaema joshi, tukaenda nchi kavu. Tulivyofika nchi kavu, cha kwanza walichofanya walinipeleka kwenye kituo cha polisi. Kuna sehemu inaitwa Ringiti na Remba, ni Uganda sasa. Yaani pale nilikuwa mpakani mwa Kenya na Uganda, sababu kuta hela zinazotumika zilikuwa zinatumika hela mbili ya Kenya na Uganda. Kwa hiyo vile visiwa nilivyofikia nilifikia visiwa vya Uganda, havikuwa vya Kenya. Na barua mpaka sasa ninazo. Basi tulivyofika pale kituo cha polisi wakanioji, nikawaambia kulikuwa na askari mmoja wanaolinda usalama wao wa majini, mmoja alikuwa wa huku Ukerewe. Ikabidi akanichukua akanipeleka kwenye chumba, akanioji, nikamuelekeza, kaona akatokwa machozi, akanirudisha kule. Alivyonirudisha nikaandikiwa barua ya pale pale, kapelekwa tena kwenye kambi ya jeshi. Maana pale kuna kambi ya kituo cha polisi na kambi ya jeshi. Nikapelekwa pale. Fika pale alitoa vitisho, lakini msimamo nikawa nao, nikawaeleza. Kumbe yule alikuwa ananitoa vitisho naye ni Mkerewe. Wakanipeleka tena kwenye ofisi za BMU, zilikuwa ofisi mbili. Ilikuwepo Makinda na Alingiti. Kaenda mle, kaambia, nikawaelekeza, kanielewa na wenyewe wakatoa barua zao. Basi kaniambia wasali kanisa gani, nikawaambia. Kesho yake asubuhi wakaja kwenye kanisa la Wasabato, wakaja kunisalimia. Kila aliyokuwa ananisalimia ananipa mkono, nadhani anakupa mkono tu, anakupa na chochote. Basi hivyo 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 hivyo. Mama mmoja alikuwa mama mmoja wa huko Uganda huko, akaniambia utakuwa unakuja kula hotelini kwangu mpaka siku ya kuondoka kwako. Na kweli niliendelea kwenda asubuhi. Kama sijaenda asubuhi, saa zingine nilikuwa naona aibu, nashangaa unakuja kufuatwa na mhudumu. We MTZ twende, unaitwa, unaenda, fika unapewa chai, unakunywa, anakuambia kaa hapa usiende popote. Saa zingine anakupa 200, unaenda kwenye video kutuliza mawazo. Ilivyofika nilimaliza kama siku 4. Ya tano nikamwambia kaka Peter, mimi nataka niende nyumbani, mnifanyie mchakato tu niende nyumbani, angalau hata nyumbani wakanione. Na kweli hiyo siku ya tano wakanirudisha tulipoanza kufikia kwenye kituo cha polisi, tukaenda tena kituo cha jeshi, tukaanzia tena BMU, ukawekwa mkutano, wakapitisha daftari, wakanichangia hela. Nilizomaliza kuchanga hela, kesho yake ilikuwa siku ya sita hiyo, boti ilivyokuja wakanikabidhi kwa mwenye boti. Maana ile boti ilikuwa inatoka kwenye vile visiwa inapepeta, inapita inapita kwenye visiwa mpaka Kenya. Kuna sehemu moja ilikuwa inagoa hapo inaitwa Uisenge. Basi wakaenda, tulipofika pale tukagoa, kwenye boti alilipwa kule kule kabisa hela. Hivyo goa akanichukua akanipeleka kwenye gari. Kafika akanikatia tiketi. Sina kitambulisho, kitambulisho changu ni zile barua nilizoandikiwa. Kambi zote, yani tuseme tu kambi mbili na zile ofisi za BMU mbili zikawa ni 4 na barua 4 sasa. Ilivyofika muda wa saa 6 za usiku tukasikia kwenye gari kong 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 kong. Kulikuwa na mama mmoja akasema, Mungu wangu tumevamiwa, Mungu wangu. Na zile hela nilizokuwa nazo nikajua kwamba hapa nimekwisha, hizi hela wameninyang'anya. Tuko Uisenge, tumepanda kwenye gari moja ilikuwa inaita Uigenya Express. Kumbe ni maaskari wanalinda usalama, wakafungua. Walivyofungua wakatuuliza mko salama? Tuko salama. Ehe, labda kuna tatizo lolote? Akasema hamna tatizo. Haya, fungeni mlango. Akafunga mlango. Saa 7 gari ikatoka. Kuja kufika Sirari nikachukua tena gari ya kuja kunileta nyumbani. Nikafika pale nikashuka kupita kwenye nani, kwenye geti, nikazuiliwa. Ni mpaka. Nilivyozuiliwa akaniambia leta kitambulisho. Nikamwambia mimi sina kitambulisho. Akanikamata, nikamwambia naomba mnipeleke kwenye ubalozi wa Tanzania, mimi sio mkimbizi. Akasema wewe ni nani unayeturuhusu kutupeleka kwenye ubalozi wa Tanzania? Nikamwambia jamani, nawaomba kama mtu na nyie ni watu. Basi askari mmoja akasema labda kuna jambo tumpeleke tu. Basi tukaenda tukakuta yule balozi ni mwanamke. Fika akaniuliza wewe umetokea wapi? Nikamwambia mimi ni Mtanzania. Mbona wanaokamata wanasema wakulete huku? Nikamwambia ndio, nina shida naomba unisaidie. Nikachomoa zile barua 4 zote nikaweka mezani kwake.
Akazisoma, alivyomaliza kuzisoma akavuta drawer akatoa 10,000 akanipa. Afu akamwambia mumwachie aende. Wakaniachia nikaondoka, nikapita nikaondoka. Siku hiyo sikufika nyumbani, nililalia Musoma mjini. Kulivyo kucha nikapanda gari akuja nyumbani. Nilipofika nyumbani sikumkutapo mamangu, nikakuta mama ameenda Tarime kwa mjomba. Kabidi tena sasa kwenda kwa baba, nikaona baba mambo nilinayoyafanya, baba hana nia na mimi tena na hana moyo tena wa kunisaidia. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nilipitiliza kwenda kisiwani Irugwa. Nilivyofika Irugwa nikakuta kuna mtoto wa baba mkubwa. Yule mtoto wa baba mkubwa amewekewa baa na baba yake, sasa auze lile baa, amejengewa vizuri lile baa, yeye ndio counter. Na yule baba ameshanunua viwanja kama vine pale Irugwa, viwanja hivi vya kujenga amevinunua kwa watu. Yule mtoto wa baba akaniambiaje, na yeye anaitwa Majogoro, hapa nilipo nimeingiza hasara ya kwenye bia za baba, baba akija ataniua. Kilichopo nataka nitafutie mtu wa kununua kiwanja, wewe ni mwenyeji hapo, umefanyia kazi hapo. Nikamwambia hivi viwanja ni vya baba, endapo mimi nikikutafutia kuviuza sio baba yangu, itakuwaje? Ina maana itakuwa kwamba mimi ndio nimeviuza moja kwa moja, mimi ndio nitachukuliwa nini hatua mbaya, na nitachukuliwa nidhamu mbaya kwamba aliuza vitu vyangu. Kwa hiyo tafuta wewe mwenyewe. Basi nikawa nimekaa hivyo. Lakini cha ajabu, siku moja tumekaa, akavuka akaja huku nyumbani huku kwa baba yake, akaja na barua kwamba mimi mali ya umma nimemruhusu mtoto wangu kwenda kuuza hicho viwanja kwa hela itakayopatikana watakayokubaliana. Nikaisoma ile barua, kakuta na sahihi kama ya baba ipo, basi nikakubali kutafuta mtu wa kununua kile kiwanja. Ilikuwa hiyo 2008 hiyo hiyo.
Ina maana hamkuwa na mawasiliano yoyote ya simu labda,
Sikuwa na simu kwa kweli, ndugu mtangazaji, ya kumpigia yule baba. Niliamini moja kwa moja tu kwamba ameruhusiwa kuja kuuza, si mali ya baba yake, ameruhusiwa. Nikatafuta mnunuaji akapatikana. Kiwanja cha kwanza alikiuza 80,000, sababu walikuwa wamekinunua shilingi 30,000 tu baba. Nikaweka sahihi kabisa mimi ya kwangu, na yeye akaweka sahihi. Cha pili akampa 95,000 na mimi nikaweka sahihi. Tumekaa tu, tumekaa, tumekaa. Ilivyofika 2009 baba akaja. Yule baba anakuja, tuko pale pale kisiwani Irugwa. Alivyokuja kafikia kwenye vile viwanja. Mbona hivi viwanja mmejenga, nani aliyewauzia? Akasema ni watoto wako. Nani? Majogoro, yule anayetegaga na mwingine sijui anaitwa Majogoro. Ah, Majogoro ndo amewauzia. Ndugu mtangazaji, nilipata shida. Cha kwanza niliitwa na baba akaniambia, nimekupa wiki hii moja urudishe viwanja vyangu vyote. Nilivyoona baba amepata ghadhabu, nikatulia, sikumfokea wala cha nini wala kugombana naye. Nikatoka tu kimya, kawa nimeenda kwangu. Kafika nikakaa, baadaye nikawaita wenzangu tuliokuwa nao, nikawaambia jamani, kuna tatizo limenikumba. Tatizo gani? Mnaona vile viwanja Alivyonifuata yule bwana mdogo kwamba tuviuze, ameruhusiwa na baba kumbe alikuwa hajaruhusiwa. Vile viwanja nimepewa wiki moja nivirudishe. Sasa mimi nitapata 100,000 sijui na shilingi elfu ngapi kuvirudisha hivyo viwanja. Nikabidi nimtafute yule bwana mdogo, nikamwambia. Bwana mdogo akaniambia ngoja mimi nitafute laki uwatangulizie wahame kwenye viwanja. Ikabidi tena nimfate baba. Baba, mimi sijauza viwanja vyako. Mimi siwezi kuingilia ulisi wako kwa watoto wako nikaingilia. Mimi ulisi naingilia wa kwangu kwa baba yangu. Yule baba aliniambia ninakufunga. Yaani ninakufunga, wiki kisha ninakufunga.
na mtoto wake hakumfuatilia kipindi.
Akumfuatilia hata chembe. Yule mtoto akarudi akakaa nyumbani, mimi nikaanza kuhangaika. Ikabidi tena nimfuate yule mtoto. Nilivyo alivyoona kwamba anamfuatilia akatoka pale akaenda kujiunga na wacheza serikali hawa. Akapotea. Sasa wiki ilivyoisha, ndugu mtangazaji, yule baba alikuja akafika akanikamata. Alivyonikamata tukaenda mpaka pale ofisi, kwenye ofisi ya serikali za mtaa, akaongea. Alivyomaliza kuongea nikaongea. Wale walionunua viwanja na wenyewe wakaja.
Wakafika wakasema, jamani, sisi tunaomba tutoe maoni yetu. Huyu wanamuonea. Huyu na tulichoona alichopewa kwenye hera, alipewa hera ya ushahidi tena shilingi 5,000. Mwingine naye akasema nilipewa 5,000, lakini yule baba akubadilisha maamuzi. Bahati mbaya na bahati nzuri kukatokea kilio nyumbani. Sikuogopa kwenda, nilienda. Baada ya kuwa nimeenda, kilio kikaisha, nikapanda boti nikarudi Irugwa. Nilivyorudi Irugwa, nimefika Irugwa, kamaliza siku 3, baba akaja na maaskari. Akaja tena na dada sasa ambaye ni binti yake mkubwa anaitwa Ezra. Kafika, kaangalia vile viwanja, alivyomaliza kuangalia viwanja, nikaletewa maaskari, nikakamatwa, nikapelekwa Irugwa. Nililala kama siku 2. Ya tatu wakamwambia mzee, tunaomba utupe gharama ya kumsafirisha huyu kumpeleka Bukima na tukupe na mgambo wa kumpeleka. Gharama ikakoswa. Basi nikawa nimeachiwa hivyo hivyo. Nimeachiwa, nikakaa nikasema, kwa nini baba anitese na ni tumbo moja na baba yangu? Hivi mimi nina mkosi gani? Kweli ndugu mtangazaji, niliondoka pale kisiwani nikaona kama kile kisiwa kimekuwa kichungu kwangu. Nikaenda Ukara kukaa Ukara kisiwani tena, nimerudi Ukara. Nilipofika pale Ukara nikakutana na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mbondo, nikawa nimekutana naye nikamuomba namba ya uvuvi, nikapewa, nikatega. Nimetega, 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 nikaja nikaugua ndugu mtangazaji, nikaugua siri, yani kile chakula nachokiweka mdomoni narudisha.